Kuanzia Julai mosi, huenda Wakenya wakapata pasipoti, cheti cha kuzaliwa au kile cha kufariki kwa haraka zaidi. Waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiang'i ametangaza hayo wakati wa kongamano la kiusalama linaloendelea huko Mombasa. Matiang'i amesisitiza kuwa mfumo mpya utakapozinduliwa rasmi mwezi Julai utarahisisha shughuli hizo, kama anavyotuarifu Francis Mtalaki.
Waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i amekariri kuwa uvundo uliokithiri katika wizara yake hasa utoaji huduma kwa Wakenya ndio chanzo cha mahangaiko na kutaabika kwa mamilioni ya Wakenya wanaotafuta huduma katika afisi mbalimbali. Ila mwaka 2020 sharti mageuzi yadhihirike.
We cannot make Kenyans slaves in their country that they have to pay our officers for to get a service. It will not happen. This year we can't experience the same reputation we have had about citizen services.
Mfumo mpya utakaojaribiwa kuanzia mwezi Februari unatazamiwa kutegua tandabelua la maafisa wafisadi, kuboresha huduma hasa leseni kwa madereva, pasipoti, cheti cha kuzaliwa pamoja na kile cha kifo, vyote Waziri Matiang'i akitaka kutolewa kwa siku moja.
By 1st of July this year, issuance of our documents and everything should be a same-day service unless you are applying from outside Nairobi, like when you apply for passports from outside Nairobi or when you apply for IDs from outside Nairobi. Those services that we are supposed to give, like birth certificates which you can give here in Mombasa. Why can't someone walk to the office here in Mombasa in the morning and get their birth certificate and go home? Why?
Ni mfumo ambao Waziri Matiang'i amekariri kuwa ni bora, uzinduzi rasmi ukitarajiwa kufanyika Julai mosi baada ya miezi 6 ya gangaganga na majaribio, makamishna wa kaunti wakichukua jukumu la kuhakikisha kuwa kila kitu kishwari na kwa yeyote atakayepatikana kukaidi amri na malengo ya serikali kupigwa kalamu.
You have our full mandate and support to go to the offices of Janet's people, civil registration, the police commanders who are here, do not feel anything. Go to the offices there, to immigration, watu wa kipande wa Kamotho, go there. And the people you find there who are engaged in monkey business, collect them, we charge them in a court of law, they leave. We have no problem with labor in Kenya.
Kando na mageuzi haya, vita dhidi ya magaidi na wanaoshirikiana nao hasa pwani na kaskazini mwa Kenya, pamoja na mageuzi katika idara ya polisi, vita dhidi ya mihadarati pamoja na usalama katika vyuo vikuu ni baadhi ya malengo 10 ambayo Waziri Matiang'i ameahidi kuyatilia mkazo mwaka huu. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen,